Nusura kutoka kaunti ya Migori wako kwenye mstari wa mbele kuwaelimisha wanajamii kuhusu athari za ugonjwa wa COVID-19. Eneo hilo ambalo liko mpakani linakabiliwa na tishio zaidi la kupata maambukizi kutokana na madereva wa masafa marefu na wasafiri kutoka nchi jirani. James Latano na mengi zaidi.
Ni majira ya saa 2 asubuhi katika makao makuu ya idara ya afya katika kaunti ya Migori, shughuli za kawaida zikianza kushika kasi. Hapa anawasili afisa mkuu katika wizara ya afya Fidel Majiwa. Amewasili hapa sio kama mfanyikazi wa serikali ya kaunti, bali pia kama balozi wa kukabiliana na virusi vya COVID-19. Kisa na maana, aliponea baada ya kuambukizwa virusi vya korona, na kwa sasa ari yake ni kusaidia umma kuepuka janga hilo.
Some of the measures, apart from being given the prescribed drugs, I went into home-based and isolation care. And it worked out pretty well for me. It takes a lot of discipline. It's a scenario that when you get into, you fear for your family and you feel like things are not really right. But I think what I want to appeal to those who are going through COVID is that you need to be strong. You really need to be disciplined in terms of adhering to the COVID-19 regulations. And really try and eat well, though at times it's not really easy as it is said.
Katika kaunti ya Migori, watu 5 wako kwenye karantini huku usalama wa raia ukiimarishwa.
We are going now into schools. We are planning with the schools. We are doing what we call compliance monitoring in schools to make sure that all the protocols are adhered to. Then number three, in schools again, we are doing what we call fumigation, just to make sure that our children are safe.
Akirejelea alichokipitia Majiwa, anahimiza kuwa nidhamu ni jambo la msingi.
Feeding well, medication, and staying isolated so that you do not infect others is very important. There are times you'd feel a bit of chest pain. Sometimes you feel like your chest is heavy, but we've also taken a different dimension to really try and support the home-based care, whereby cumulatively to date, we've had 79 in home-based care.
Ikiwa kwa sasa virusi vya COVID-19 awamu ya pili imeshika kasi, itakuwa ni jukumu la serikali kuu na serikali ya kaunti kujipiga msasa na kuweka mikakati zote za kutosha kudhibiti ugonjwa huu. James Latano, runinga ya Citizen, kutoka jimbo la Migori.